Ah, Divoice wewe tena umezidi. Mwanangu, ile pisi ya kwanza umechukua wewe, pisi ya pili iliyopita sasa hivi umechukua.
Mzembe mzembe.
Hata kama mzembe, sasa mimi hata kama sijui kutongoza, lakini ndo sio chukue wote. Atakopita sasa hivi wangu.
Ah, mpaka fike hawa.
Tunakubaliana atakayepita sasa hivi. Oya, pisi ile pale.
Oya. Uzembe uzembe.
Siharibu, siharibu. Ah, tulie. Anti. Anti. Ah, unajua nipo na rafiki yangu ile pale Divoice pale, yani mtu ambaye anapenda penda madem sana. Sasa mimi yani nimetokezea ni kukupenda kwenye moyo wangu, yani ukinikubalia tu na kuahidi, yani nakupa kile unachotaka. Kwanza kabla ya kuingia katika mahusiano mimi na wewe, nakupa milioni 1. Mimi sina mke, sina mpenzi, yani nipo single kwa miaka 3. Dada yangu, naomba unihurumie, nakupenda mwenzako, please. Divoice, eti mimi na mke?
Huna mke?
Sina mpenzi?
Huna hata mpenzi.
We huna mke wewe, wala mpenzi huna. Mtizame vile kufanya nini? Haya, huna mke, nitongoze, nipe milioni 5.
Ah, mke wangu nimepitikiwa tu pale tuko kazini.
Kumbe hii ndio tabia yako ukisha kukaa na wale watoto wenzio, eh?
Divoice, umeona wewe ulivyonituma, umeona?
Ukijifanya Divoice umeona. Kwa hiyo mie nani mie kama sio mkeo?
Mke wangu nimepitikiwa tu.
Twende huko nyumbani utaenda kunieleza.